Mpe Yesu makofi. Haleluya. Tunaendelea. 15 anasema hivi. Yaani 5:15 anasema hivi. Alivyotoka tumboni mwa mamaye atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja, asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Yaani anasema kwamba mtu wa aina hii ambaye hawezi kutunza mali, ambaye hawezi kuwa na malengo, mara nyingi duniani huondoka kama alivyokuja. Haleluya. Hawezi kuacha urithi, hawezi kuacha chochote. Yaani yeye alikuja hivyo na ataondoka hivyo. Sema nakataa. Anasema mtu mwema huacha urithi kwa watoto na wajukuu. Sema amina. Amen. Na Mungu akupe hiyo neema. Hiyo ndio baraa mbaya 16. Hiyo ndio baraa mbaya sana ya kwamba kama vile alivyokuja ndivyo hivyo atakwenda zake, naye amefaidiwa nini mwenye kujitabisha kwa ajili ya upepo? Mhubiri anaendelea kusema kwamba hili ni baraa. Amen. Yaani mtu unaondoka duniani mpaka wanaenda kukopea mazishi yako. Unaacha watu kwenye madeni ya jeneza. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Unatakiwa siku unaondoka hadi mameneja wa benki wahudhurie kwenye mazishi yako. Haleluya. Kwa sababu mpaka benki zinakufahamu. Ukiona manager anakufahamu benki, jua wewe una ukwasi. Haleluya. Hata ukikohoa, hata ukikosea namba hivi, una namba yake ukakosea tu, ukapige kaingia kwake, hakupigii, anawasha gari. Amen. Anakuja nyumbani kwako, mzee, vipi kuna shida gani? Nimeona umenibipu. Sio unambipu mtu alafu unajibiwa baada ya masaa 8. Ukiona hivyo jua huna faida yoyote. Haleluya. Si mnaelewa vizuri? Unatuma message inajibiwa baada ya siku 2. Bado unajihesabu wewe ni mtu. Si ni kakatuni fulani kanatembea. Sema leo nakuwa mtu kwa jina la Yesu. Watanitafuta kila wakati. Haleluya. Akiona message yako tunta, kaisha jibu saa hiyo hiyo. Ndio inatakiwa hiyo. Sema fire. Sema moto. Haya mabaraa yote tunayakataa leo kwa jina la Yesu. Hayatatupata, yatawapata wenyewe. 17 anasema siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu. Hizo ni sifa za watu ambao hawawezi kuyaishi mema. Na nielewa vizuri? Na nielewa vizuri? Kula gizani maana yake nini? Yaani yeye mambo yake yote ni kwa waganga, makaburini, kila mahali. Haleluya. Yaani akipata tu anakimbilia kwa mganga, akipata tu ndio maisha yake. Sema nakataa. Natembea na nafukuzana saa 7. Mema, andika mema. Andika kwenye nani yako mema. Tulikuwa kwenye mabaya. Andika mema. Haleluya. Mhubiri 5:18 anasema tazama mimi niliyoyaona kuwa ndio mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Bisha kama unabisha sasa tuone. Hii ni Biblia inaongea. Haleluya. Anasema nirudie hivi, Mhubiri 5:18, tazama mimi niliyoyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yote aliyoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Mungu akisha kubariki anataka ujiachie, friji lako lijae juisi, lijae soda, lijae matunda. Haleluya.
Store lako lijae ngano, lijae mchele, lijae mahindi, hapo nje wapakiwe gari kama vile hama, kila aina baskeli za watoto, vidude, yani maisha yako yajae amani. Haleluya. Sio, unanielewa vizuri? Ndio mhubiri anataka itokee kwenye maisha yako na itokee kuanzia leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao walisoma kitabu kinasema hivi, najua mawazo nayowazia ni mawazo mema, lakini hawajai kujua hayo mawazo yako wapi. Amen. Haleluya. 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 Mungu anasema hata ukirudi mezani mara 8 kwa siku, unakula unatoka, unarudi unakula unatoka, unarudi unakula unatoka, yeye anasema safi kabisa. Yaani ukiwa unarudi mezani unamwambia shetani, hilo nimeona sasa. Ona sasa. Huyo ndio mwanangu huyo. Anakula safi. Biblia inasema Ayubu alikuwa tajiri. Haleluya. Jifunze kwa Ayubu, alikuwa tajiri. Nini kilikuwa kinatokea? Kila siku alikuwa anatoa ng'ombe. Kila siku alikuwa anatoa nini? Ng'ombe, anawapa watoto wake kuchinja na wanafanya sherehe na marafiki zao. Tena alikuwa anawapa na sadaka. Haleluya. Haya, tumuone yule tajiri. Yule tajiri alienda kuzimu. Nini alikuwa anafanya kila siku? Si sherehe. Watu walikuwa wanakula na kunywa. Ndugu yangu, acha nikwambie, tajiri kuwezavyo,